Mkutano uliotokea leo na waandishi wa habari siku ya leo. Kwanza tumsikilize.
Hari ibyo binyobwa bidafite ubuziranenge na gake ndetse bihitana abantu, twahera aho ngaho twakwibaza. Ariko ibindi ni
Kuna hizo pombe visivyo kizi kiwango na vinachukua uzima wa watu.
byica abantu, byishe abantu, tugaheraho.
Tunaweza kuanzia hapo kwa kujiuliza ikiwa ni kweli vinaua watu, viliua watu, na tukaanzia hapo tu.
Igisubizo ugishaka wese aragifite. Byica abantu, byishe abantu ndetse batagira umubare.
Jibu kila mtu analo, vinaua watu na viliua watu na wasiohesabika.
Niba mukurikira rero nyine amakuru nk'uko bamwe muri mwe mugomba kubikurikira,
Kama mnafuatilia habari kama mnavyofanya,
ntabwo ari ukuvuga ngo hapfuye abantu babiri gusa uyu munsi ngo ejo hapfuye undi umwe, barapfa
sio kusema kuwa pamefariki watu wawili, kesho 25.
ari 20, 30, 50, hari ubwo hapfuye abagera ari hafi kugera mu 100
Watu wanakufa sana, 20, 30, 50, na kuna kipindi walifariki takriban 100 siku moja tu, na ukilinganisha mwakani ni idadi nyingi ya watu wanaopoteza maisha.
ku munsi umwe. Ujye gushyira abantu bamaze gupfa mu mwaka bari buhitanwe n'ibikorerwa muri izo nganda,
Na kabla sijafikia kwa viwanda na watengenezaji, kwanza tufikirie kwa uzima wa watu.
cyangwa turashaka ibihitana abantu batwaye mu nganda kugurisha ibikenewe n'izo nganda.
Tunahitaji viwanda na watu.